Ajili ya nusra ya kunusuru dini ya Allah na kuweza kufikisha ujumbe ulio wazi, ujumbe wa dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo wale ambao wako mbali, muda nadhani umeyoma sana, waweze kukaribia karibia, na sina mengi ila naomba tudumishe amani sasa mpaka mwisho wa mkutano wetu. Kwa hivyo pia nawakaribisha wahadhiri wenzangu ambao wameweza kufika, kina Ustadh Salim Ngugi na mzee mwenyewe mzima mzima, karibuni sana katika maeneo haya ya Mwiki, japokuwa pia na nyinyi pia bado wenyeji tu, lakini sisi kwa vile tumetangulia kushika hiki kipaza sauti tuwakaribisha kwa mkutano. Kwa hivyo mimi nadhani la muhimu sasa hivi ni kuweka masaa, muda na kuanza mada ya siku ya leo. Naona walimu wako hapa, vijana wadogo wadogo, tutaweza kufikishana na wao na kutangaza dini pamoja.
Haya, asante sana. Huyo ni mwalimu wa Kiislamu na ameweza kuwakilisha walimu wenzake. Kwa hivyo nitamkabidhi mwenyekiti aweze kutuhesabia masaha, dakika 20 ama dakika 15 zikiisha, basi tunasimamisha na tunapandisha Muislamu mwalimu mwingine. Kama ni Mkristo ataanza dakika zake zikiisha anakaa chini, kisha Muislamu anapanda dakika zake zikiisha anakaa chini. Kwa hivyo mwenyekiti, karibu wewe ndio utaweza kutuwekea utaratibu. Mimi sitaweza kupanga haya maneno yote, kwa hivyo wewe mwenyekiti ndio utaweza kupanga haya maneno. Zikiisha tu hakuna kumpendelea mtu wala kuongeza mtu. Sawa.
Basi na wasalimu nyote, Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tuna mjadala wa kujadiliana na mada umeelezwa hapo mbeleni, nani mtume wa ulimwengu kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So chetu wenyeji wa hapa ni kusikiliza, kutega sikio, na baada ya mada kuisha, kama una swali unakuja unauliza. So mnakaribishwa nyote muweze kutega sikio pia kusikiliza, muweze kukaribia na mtafanya jambo na ambalo ni la maana sana. So mimi sina budi, ili hali nitamrejeshea mwenye na ambaye ataanza mada siku ya leo. Na naona ni saa 11 dakika ni 2. Saa 11 na dakika 2. Sijui
Dakika 15 zinatosha. 15, 15.
So itakuwa dakika 15, 15. Na sijui ni upande gani utaanza mada siku ya leo.
1 2 1 2, safi safi.
Haya. Kwa hivyo kama mlivyosikiliza mwenyekiti ameweza kunipatia dakika 15 niweze kuwakilisha mada kati ya Yesu na Mtume Muhammad, ni nani nabii wa kufuata ulimwengu mzima? Maana kwenye ulimwengu huu wetu Waislamu wako 2.6 billion na wote hao wanamfuata Muhammad, naye Wakristo ni wengi. Kwa hivyo inahitaji tuwe na mtu mmoja ambaye nafaa tuweze kumfuata. Maana Waislamu wanasema hapana, Yesu hafai kufuatwa. Yesu wanasema ni kwa Israeli peke yake. Lakini tutaweza kusoma vitabu na zitaweza kutuwekea bayana ni nani anayefaa kufuatwa. Kwa hivyo dakika zangu nafikiri zimeanza. Zikiisha tu nasimamisha, hakuna upendeleo. Kitu ya kwanza, ili tuweze kukufuata wewe kama nabii ama mtume wa Mungu, lazima uwe umechaguliwa na Mungu. Nipatie Qur'ani 7:179.
Ni Qur'ani 7
179
179
ama Qur'ani 4 79 nafikiri ndio hiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Lazima tuangalie.
Qur'ani 4:79. Wema uliokupata.
Kwa hivyo mimi niko na shaka na utume wa Muhammad. Kwa nini leo mimi simfuati na kwa nini Wakristo hawamfuati?
Maana Qurani inasema wema uliokupata wewe
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia
na ubaya uliokufikia wewe Muhammad imetoka nafsini mwako.
ni mwako, Wewe mwenyewe umefanya mambo hata haya yakakutokea. Nasi
Nasi
tumekupeleka kwa watu uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
akiwa Kwa hivyo wakati grupu linalojulikana nasi, maana Qur'an inasema nasi tukakutuma na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi. Kwa hivyo kuna waliomtuma Mungu na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Kumbe ilikuwa shahidi tu.
Sasa
Sasa aliona tu venye mwizi akiiba, Mungu anatazama tu.
Mbinguni anaona mwizi akiiba. Kwa hivyo Muhammad ako na grupu ambalo linajulikana nasi. Sasa Muislamu ukija hapa utuambie ili tuweze kumfuata Muhammad.
atuambie,
Hii grupu ambayo inajulikana nasi ni akina nani?
Watatuambia.
Maana hapo Mungu ni shahidi tu, alikuwa anaangalia.
Alikuwa anaona tu.
Hiyo ndio pointi ya kwanza yenye nafanya mimi siwezi nikamfuata Nabii Muhammad.
Safi.
Sasa mtume ambaye tunafaa tumfuate lazima awe amechaguliwa na Mungu. Waacha niulize wewe Yesu, wewe je, unaweza kuwa ulichaguliwa na Mungu ama kuna grupu ilikutuma kama Muhammad? Nipatie Mwanzo 49 aya 10.
Inasema Mwanzo 49 haya ni ya 10 mwalimu.
Naam,
Inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Naam. Hawa ni manabii. Mungu aliongea katika manabii, anatabiri miaka mingi, anasema fimbo ya enzi
haitaondoka katika Yuda, wala fanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki,
wala mpaka atakapokuja mwenye ambaye
milki mataifa yatamtii, Watamtii.
mataifa watafanya nini? Alafu
Zidi kusema hivi, atafunga punda wake katika mzabibu, na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
Naam, Wachie hapo. Kwa hivyo Mungu akawa ametabiri nabii atakayekuja, na Biblia inasema mataifa yote wataweza kumtii, Kwa hivyo huyo nabii ni nani?
watamtii.
Maana hawezi kuwa Muhammad, na kama ni Muhammad mtakuja mtuambie hapa.
Watatuambia leo.
Nisaidie Luka 1 mstari wa 31.
Inasema Luka 1:31.
Naam.
Inasema 31 mwalimu. 31.
Naam, chap chap.
Chap chap inasema, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, Ataitwa Alafu ati huyo atakuwa na katika unabii atatiwa na mataifa Kwa hivyo atakuwa Teremuka.
huyo atakuwa mkuu, mkuu, yote. mkuu. Inazidi kusema hivi, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Kwa hivyo ambaye atakuwa mkuu kwa mujibu wa hilo andiko ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo manabii walitabiri habari za nani?
Yesu Kristo
ambaye atatiwa na mataifa Ndio tunawaambia Waislamu, mtu ambaye anafaa muweze kumsujudia ni Yesu peke yake, na mtu ambaye anafaa muweze kufanya haraka iwezekanavyo mumfuate ni Yesu peke yake.
yote. Naam,
Kwa nini? Nisaidie Yohana 3:36.
Yohana 3:36 nasoma kwa jina la Yesu.
Tumekuja kuwahubiria muweze kumwamini yeye aliye mkuu na ambaye mataifa yote lazima yamfuate, na mkikataa yeye atawafanyia nini siku ya hukumu? Soma hiyo andiko.
Hii ndio hasara ya kutomkubali Yesu, mwalimu wangu.
Naam.
Inasema amwaminie mwana,
Amwaminie Yesu ama mwana ambaye ni mkuu
yuna uzima wa milele.
Na nini?
Yuna uzima wa milele.
Asiyemwamini,
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Kwa hivyo ili upate uzima wa milele siku ya kiyama lazima uamini nani?
Yesu Kristo.
Ndio mimi siwezi nikaamini Muhammad.
Yaani hawezi thubutu.
Hakuna mahali ananipeleka. Kwanza Muhammad anasema aje?
Aje.
Nisaidie 46 Quran aya ya 9.
Inasema
lazima tufuate mtu mwenye kukupea faida, Lakini mtu mwenye hana faida utamfuata akusaidie na nini?
mwenye anakupa faida. Acha tuambie atafanywaje Yesu.
Soma hiyo andiko.
Inasema sema mimi si katika mitume
Sema Yeye anasema sio kiroja mpya katika mitume, wala
sijui nitakavyofanywa mimi.
Kumbe Muhammad ajui atakavyofaa,
ajui atakavyofanywa yeye, wala nyinyi mnaonifuata.
alafu Kumbe ajui vile Waislamu watafaa,
hajui. Yani anasema follow me at your own risk.
Kwa hivyo ukimfuata Muhammad ni kuriski maisha yako.
Yani una risk yani.
Maana amesema hajui vile atakavyofanywa siku ya Kiyama.
Kama atachemshwa hana habari.
Hana habari. Kwa hivyo lazima tufuate mtu mwenye anajua mahali anatupeleka. Sasa huyo mtu atakuwa ni nani? Kome kitabu cha Yohana.
Inasema hivi. Mwizi
Shida nini? Leta hiyo microphone labda.
Inaweza kuwa nini ama sijui kama ni majini mwalimu. Unaona vipi?
1 2 1 2. Shindwe kama ni majini.
Ishindwe.
Haya,
safi.
Soma soma andiko.
10:10 nasema hivi.
Naam.
Mwizi haji ila aibe.
Yesu anasema mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi
na kuchinja na kuharibu lakini Yesu nalikuja ili wawe na uzima.
Kwa hivyo Yesu alikuja watu wawe Kwa hivyo ukitaka uzima mfuate nani?
na uzima. Mfuate Yesu Kristo.
Na leo tunazungumzia nabii ambaye anafaa afuatwe na nani?
Na watu wote, Faida.
ambaye anawapea nini? Anawagaranti nini?
Uzima.
Ni nani?
Yesu Kristo.
Muhammad anasema
ajui atakavyofanya yeye, Waislamu wanaomfuata.
wala Nafikiri hata hiyo maandiko ingetosha tu kumaliza mada. Kwa hivyo Yesu pekee ndio kidume, Huyo ndiye anafaa aweze kufuatwa na kila mwanadamu.
hiyo kidume. Aha.
Ndio maana akiwa duniani kuna maneno aliweza kusema, na leo kama Muislamu utakayepanda hapa utakuja uniambie, je, Muhammad ako na hiyo mamlaka kama yenye Yesu ako nayo? Nisaidie 17 aya 5.
17 aya 5.
Naam.
Kitabu ni gani?
Kitabu cha Yohana.
Yohana 17:5.
Yeye ametugarantii uzima. Atakaye kuja mtuambie Muhammad ametugarantii nini?
Na sasa Baba.
Pointi ya pili ni hii, soma hiyo.
Na sasa Baba, unitukuza mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nawe pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, Naam. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani aliweza kuomba Baba amweze kumrudisha kwenye utukufu aliyokuwa nao.
Safi.
Kwa hivyo Yesu kabla ya kuja dunia kuna utukufu aliyokuwa nao kule mbinguni.
Kweli.
Teremka.
Inasema samahani, 17:5. Inasema
Naam.
Jina lako limewaidhihirishia watu wale ulionipa.
17:2.
2 safi inasema Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote mwili.
Naam. wenye Kwa hivyo maisha ya kila mwanadamu iko mikononi mwa nani?
Mwa Yesu Kristo.
Maana Mungu amempa mamlaka juu ya wote Kulingana na hiyo andiko, Yesu ndiye anafaa Waislamu wamfuate na Wakristo wamfuate na banyani wamfuate.
wenye mwili. Yaani kama mtu hana mwili
ndio mkatae. Huyo ndio hafai kumfuata. Nisaidie Qurani 7:188.
Inasema sema, sina mamlaka.
Sema Muhammad anasema hana nini?
Mamlaka.
Hana nini?
Hana mamlaka.
Na Yesu ako na nini?
Hana mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kwa hivyo wenye mwili wanafaa wafuate na nani?
Yesu Kristo.
Kama uko na akili timamu, uanze kufanya maamuzi mapema.
Kweli kabisa.
Lakini ukikataa utakuja kulia baadaye.
Yaani tumetoa haya kabisa.
Kitu kingine ya pili, nimeangalia hizo ni point mbili. Point nyingine ya tatu.
Ya tatu.
Nisaidie Marko 10 mstari wa 49.
10 Marko.
Mstari wa 49.
Inasema 10:49 mwalimu.
Naam.
Imefika inasema. 49. Yesu akasimama akasema.
Yesu akasimama akasema.
Tuanzie 47.
Naam.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu.
alafu Kuna mtu aliyemuona Yesu akaanza kumulilia akasema, mwana wa Daudi ni rehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti ya kusema, Bwana Yesu
Na wengi
Ya nini? Yesu yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nipate kuona.
Akasema mwalimu wangu, Kwa hivyo
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Kwa hivyo kipofu
Mara akaona.
Kwa hivyo kipofu akapona mbele ya Yesu akaponya nini?
Yesu Kristo. Akaponya kipofu.
Hiyo ni pointi ya nne yenye nafanya niweze kumfuata Yesu. Lakini wewe Muhammad, kuna kipofu ama kuna muujiza umewahi kufanya? Nisaidie Korani 80 aya ya kwanza.
Alikuja mtume paji na akageuza uso.
Kwa nini mtume alikuja paji?
Ati kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa hivyo kipofu akimwendea mtume, mtume anaangalia
Anakunja uso, anaangalia kando.
anaangalia Lakini akikuja kwa Yesu, Yesu anamwambia umepona, mara hii Sasa wewe utaenda kwa nani?
anamponya na anaona. Hey, faida na hasara.
Tuko hapa kuwatangazia na mtume ambaye anafaa kufuatwa na tunawaambia na faida zake.
Safi.
Sio tu kusema hey, hey. Unajua Qur'an imekuja kupigia Muhammad debe Hey, wewe utakuja utasikia tu.
juni yake.
Alafu utakuja kuonana dakika zingine za 10. Alafu ndio tutajua vile kutaendelea. Kwa hivyo nabii wa kufuata tumeweza kuelewa ni Yesu.
Yesu Kristo.
Muhammad ana chembe chembe wala nafasi ya kuweza kufuatwa na mwanadamu.
Hawezi.
Wewe ukimfuata unamfuata at your own risk.
At your own risk.
Maandiko yako wazi.
Amesema mwenyewe.
Yeye kwanza ana mamlaka.
Hana. Yaani amesema sina.
Hatari nyingine kubwa ni hii Qurani 9:80.
9:80 inasema Waombee msamaha.
81. Muhammad hawezi akaombea hata mwenye dhambi ama kafiri yoyote.
Hawezi.
Hawezi. Kwa hivyo kama kuna kafiri ama kama kuna mwenye dhambi huko nje, hatawahi kukaribia neema ya Mungu.
Hawezi.
Maana Muhammad hawezi akamwombea. Soma andiko.
Waombee msamaha.
Kwanza naambia waombee msamaha Au usiwaombee.
au usiwaombee. Yote ni sawa. Hata ukiombea mara 70.
Ala.
Wewe Muhammad hata ukiombea mara 70.
Ala.
Mwenyezi Mungu atawasamehea.
ambaye ni Allah Kwa hivyo hata Muhammad akiomba Allah hawezi kufanya nini?
Hawezi akawasamehea.
Lakini Yesu ni mwenye huruma. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia ili ya kwamba msije mkatenda dhambi.
naam, Na kama
lakini kama mtatenda dhambi, kunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo.
yuko ambaye Kumbe Yesu
mwenye haki, ndiye kipatanisho chetu, wala si kwetu tu, bali kwa ulimwengu wote.
Kwa hivyo Yesu anaombea watu wa ulimwengu
wote,
mpaka Waislamu. Lakini Muhammad hawezi akaombea ulimwengu wote.
Hawezi kaombea.
Maana ndani ya ulimwengu wote kuna makafiri na wenye Lakini Yesu anaombea Sasa kama wewe ni mwenye dhambi ungependa nani akuombee ili uone mwangaza?
dhambi. wote. Muhammad anaambiwa kwamba hata ukimwombea Hawezi akawasamehea.
Mungu hawezi msamehe. Dakika ni moja.
Dakika ni moja.
Haya. Kwa hivyo mtume wa kufuata ni Yesu peke yake.
Yaani hufai kuwa na uoga ukifuata Yesu.
Wewe kama unamfuata Yesu, inafaa ufurahi.
Ufurahi kabisa.
Inafaa ushangilie Nipatie andiko Petero 3:16.
kabisa. 3:16. Inasema Petero wangapi?
3:16 Petero wa pili.
Inasema
wewe haufai kuwa na shaka yoyote.
Ikiwa wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo,
ati ikiwa na duniani kuna
Wakristo, ikiwa mtu ni Mkristo,
na Biblia inasema na Wakristo wanafuata nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu anawaambia ikiwa nyinyi ni
Wakristo, Msione haya katika jina hilo.
nini? Kwa hivyo Wakristo wenye wako ulimwenguni wasione haya katika kutaja jina la Kristo.
Au usione haya.
Wasione nini?
Wasione haya.
Maana jina hilo la Kristo ni jina la kuokoa,
kuokoa lenye uzima.
Kwa hivyo nafikiri nitaweza kusimamia.
Aha.
Alafu tuweze kungojea naye Muislamu atasema nini.
Tusikie hoja zake zipi.
Namrudishia mwenyekiti.
Na jameni, au Waislamu ni wengi tukijaliwa.
Funuliwe na nani?
Afunuliwe na Mungu.
Sasa wewe unataka Muhammad akuwe mjuaji. Unaenda Muhammad amenye ateretwo nĩ Ngai. Hii mambo gani mnatuletea? Sio Muhammad mpaka afunuliwe na Mungu ili afanye nini?
Ajue,
ili ajue. Na alifunuliwa atafanywa nini? 40 40 Qur'ani.
40 40
Qur'an inasema,
Yeye na Waislamu watakaofuata Muhammad watafanywa nini?
nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio, ndio, hatalipwa.
Inasema afanyaye ubaya ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao
Ndio, akiwa au ndio, ndio, aha, ndio, ndio, waruzukiwe,
Waislamu wataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwe humo bila hesabu.
waruzukiwe Kumbe Waislamu na Muhammad watakavyofanywa wataingizwa wapi?
Wataingizwa paradiso.
Kwa hivyo Muhammad ataingia wapi?
Paradiso.
Hivyo ndivyo atafaa, Akaja akasema Muhammad hana mamlaka.
Atafanywa.
788.
708.
Andiko ziko wazi. Wewe unataka Muhammad ajiponye? Unasikia wapi daktari mtu anajitibu, yani anajifanyia matibabu mwenyewe? Teremka chini.
Qur'ani 7 Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
188. Ndio. Hana mamlaka ya kujipa nafuu. Sio mamlaka, mamlaka nyingine yako nayo, lakini ya kujipa nafuu Muhammad hana hiyo mamlaka ya kujipa nafuu. Hakuna binadamu ama mtu ambaye ako nayo isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye hutupatia nini?
Nafuu.
Sasa nataka Muhammad ajipatie nafuu. Muhammad ni Mungu?
Sio Mungu.
Lakini mamlaka nyingine Muhammad anayo. Mamlaka kama gani? 59:6 Qur'ani.
59.
6 Qur'ani, mamlaka nyingine anayo ambayo Yesu mwenyewe hana. Ngoja nikuoneshe, Yesu mwenyewe hana mamlaka na hajui pia. Teremka chini.
Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao hamkuendea mbio na mafarasi wala ngamia, hamkuyataabikia kabisa, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake.
Ndio. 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 Lakini Mwenyezi Mungu Kumbe Muhammad na mitume wengine wamepewa mamlaka na nani?
Na Mwenyezi Mungu juu
Katika hii mali Muhammad alipewa mamlaka na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kumbe
Juu ya wote atakaowapa kama alivyokupa wewe.
ndio ndio Kumbe Muhammad amepewa nini?
Amepewa mamlaka wenye wote wote wote,
Ya juu ya wote, wote. Ile mamlaka ambayo hana ni ya kujipatia nini?
Ya kujipatia nafuu.
Lakini mamlaka kwa binadamu wote amepewa nani?
Amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Je, Yesu wewe na wewe ni mjuaji? Kuna jamaa hapa anasema Muhammad hajui atakavyofanywa wala atakavyo sijui nini. Wewe Yesu, wewe ni mjuaji. 24:26 Mathayo.
24.
Kama 26 24 kama sikosei.
26.
Ndio.
24.
Kiama.
Inasema 26 24.
Ndio. 26:34.
26:34.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Yesu akamwambia, amin nakwambia wewe usiku huu 24 36.
Ndio. Ndio. 24:36.
24 36.
36. Ndio.
Haya mwalimu, nimefika. Walakini habari ya siku ile
Ndio. Walakini habari ya siku ile na saa ile
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Ndio. Ndio. Kumbe hata Yesu hajui,
Hajui chochote
mpaka yani hizo habari hakuna anayejua isipokuwa nani?
Isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Tena zaidi ya hayo, Yesu mamlaka hana. Kwa nini? 20:20 Yohana.
Yohana Mtakatifu 20:20.
Ndio. Mamlaka hana kabisa.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Yohana 20:20.
Alafu mada haikuwa mamlaka, mada haikuwa kuchaguliwa, mada ilikuwa ni mtume yupi ambaye ametimilizwa kwa ajili ya dunia nzima.
Imefika.
Teremka chini.
Naye kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake.
Ndio. 20:20.
20:20 Yohana.
20 Mathayo, wana wa Zebedayo.
Mathayo 20:20.
Ndio.
Inasema hivi Mathayo Mtakatifu 20 mstari wake wa 20.
Ndio.
Inasema mwalimu, ndipo mama wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, Mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ndio. na mwingine ndio
Yesu akajibu akasema, Hamjui mnaloliomba.
Akasema nini? Ndio.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakaambia, twaweza.
Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume mkono wangu wa kushoto, sina amri.
lakini ndio ama ndio, Kumbe hana mamlaka ya kusema mmoja aketi wapi, na mwingine Hapo Yesu anakosa mamlaka wapi?
mkono wa kulia mkono wa kushoto. Ya mbinguni.
Msomaji, upo, Yesu akasema, Yesu yeye alisoma 1:26 kitabu cha Luka Andiko liko wazi kwanza kabisa.
Mwalimu unaniona? 1:26 Luka.
Yesu hapa alishindwa kuendelea, maana andiko lenyewe linamaliza kazi. Teremka chini.
1:26 Kitabu cha Luka.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 6.
Twende 31.
31.
Ndio.
Inasema mwalimu.
Ndio.
31.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake Yesu.
ndio ndio, utamuita
Huyo atakuwa mkuu,
huyo atakuwa mkuu, ataitwa
ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi Cha Daudi.
ndio cha nani? Nani?
Daudi.
Nani?
Baba yake.
Daudi alikuwa mfalme wapi?
Wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu atakuwa na kiti cha wapi?
Cha Israeli.
Teremka chini.
Nazidi kusema ataimiliki nyumba ya Yakobo.
ndio ndio Atamiliki nyumba ya wapi?
Ya Yakobo.
Kumbe ukuu wa Yesu ni wapi?
Ni Israeli.
Teremka chini.
Inasema na ufalme wako, ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
ndio ndio Kumbe ukuu wa Yesu ni katika nyumba ya nini?
Ya Israeli.
Na ndio Yesu anasema hivi, waje wafute 15:24 Mathayo.
15 24 Mathayo mtakatifu.
ndio Ndio 24 Ndio.
15 24. Nimefika mwalimu. Akajibu akasema, sikutumwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
ndio ila wa wapi? Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mtume kwa kina nani?
Wa Israeli.
Muhammad 758.
758.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Kanisani kuwapeleka.
Sema ewe Nabii Muhammad,
ndio sema ewe Nabii Muhammad, inyuĩ andũ, hakika mimi Muhammad ndio Kwa nini?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwenu nyinyi nyote.
Kumbe Yesu anasema yeye ni mtume kwa kina nani?
Wa Israeli.
Muhammad anasema ni mtume kwa kina nani?
Watu wote.
Akauliza wapi Muhammad kachaguliwa na Mungu? 22:75 Qur'ani.
22 75 Qur'ani.
75. Ndio.
Inasema Mwenyezi Mungu chagua mitume
ndio Mwenyezi Mungu huchagua mitume kwa miongoni mwa malaika Kumbe anayechagua mitume ni nani?
miongoni mwa malaika, na miongoni mwa binadamu. Ni Mwenyezi Mungu.
Na Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa ikiwa atakataa Muhammad kachaguliwa na Mungu, alete andiko moja, Mungu anamwambia Yesu, nimekuchagua uwe mtume, leo ni batizo. Andiko moja tu. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amemchagua.
ndio
Mwenyezi Mungu.
Hebu asikilize hiyo.
Mwenyezi Mungu anajifanya yuko
aliuliza, wewe kijana unasoma, sikiliza, Muhammad anachaguliwa. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amemchagua Kiongozi Jemedari Mtume wake Muhammad
Mwenyezi Mungu nani? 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 sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jibu tumejibu kwamba Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu amemchagua nani?
Mtume Muhammad.
Aje alete Yesu kachaguliwa. Na sio kwamba tunapiga utume wa Yesu. Utume wa Yesu tunaukubali, lakini mtume kwa kina nani? Matendo ya Mitume 13:21.
13 21 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Ndio.
13.
Mũrang'ang'anĩra Jesu, Jesu ti wanyu. Jesu atũmirwo kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. No anake marĩ haha kanitha kege haha karoka gũbundithia atĩ Jesu nĩ mũreki wa Ngai kũrĩ andũ othe. Jesu ndoĩ Mũkenya. We Mũkenya, Jesu ndoĩ ũhoro waku. Jesu atũmirwo kũrĩa. Soma andiko hilo.
Matendo ya Mitume.
Ukitaka mtume Fuate Muhammad niwe mrengi wa Ngai kuri andu othe. Unasikia hiyo? Teremka chini.
Matendo ya Mitume
13:23 ama 13:21.
Inasema, inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo,
Ndio. Ndio. Katika uzao wa Daudi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, Yani Yesu kama alivyoahidi.
yani nani? Kumbe mwokozi wa Israeli ni nani?
Yesu.
Muhammad mtume kwa kina nani? 34:28, 30:28, 34 ama 34:28 Qur'ani.
34 28.
28. Ndio.
Inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Yatosha.
Inasema, na hatukumtuma kuleta, kukuleta
Ndio. Hatukumtuma, hatukumleta, hatukukuleta wewe Nabii Muhammad
kwa watu wote,
isipokuwa kwa watu wote.
Wewe mtoaji wa
Hizi maiki ziko na mapepo ya Kikristo, zishindwe katika jina lako.
Rivasaika.
Rudia tena. Hiyo maiki inatuleti down, ndio inachukua muda wetu.
Hiyo receiver imejificha sana.
Ama pia mawe betri, kanisa ina pesa, wakuje msikitini tuwapatie.
Waje kwa Muhammad.
Wapate mawe, maiki, spika za maana. Yaani kwa Muhammad kuzuri, kila kitu kipo. Yaani ukifuata Muhammad ndio ungelione thina. Aya mara yothe Unajua Yesu alikuwa analala kwa pango, alikuwa hana mahala ya kulala, ndio hii shida imejaa huku.
Na hatukumtuma.
Teremka chini.
Na hatukumtuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na muonyaji.
Hatukumtuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, ndio, Ndio.
Lakini watu wengi hawajui lolote, wanajifuatia tu, wanajifuatia tu waliokuta nayo wazee wao, hawajui chochote,
Lakini watu wengi Nyinyi Ndio. Ndio tunawahurumia. Hawajui nini? Hawajui chochote. Haya.
kelele tu pa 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 pa.
Haya, kazi ni kusikiliza, kila mtu atege sikio, maana mada ndiyo hiyo, ni moto moto. Imefika wakati mwingine ambao ni wakukuru kakara, dakika 10 10, na walio kwa barabara tafadhali msongee saidi juu ya magari, msongee mwingie na huku kidogo juu ya magari. Dakika ni 10 10 na ambazo ni za kukuru kakara. Mada mtume wa ulimwengu mzima ama nani wa kutegemewa kati ya Yesu na Muhammad. Na muomba Mwalimu Isa ama mwenye anaingia aweze kukaribia achukue maiki.
Aha, asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanafurahi jameni? Asante sana. Mwalimu.
Naam mwalimu.
Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Nimejaribu kusikiza Yusufu.
Naam.
Nione kama atatoa hoja ambazo zinaweza nifanya nimwache Yesu nifuate Muhammad. Umesikia hata moja?
Hata sijaona.
Amekuja akisema hivi.
Naam.
Ati akisoma 40 Qur'ani 9:80 akisema kwamba hata ukiombea manafiki usiombea hawezi fanya nini?
Hawezi okoka.
Akaongeza jina manafiki. Kuna jina manafiki hapo?
Kuna.
Kwa sababu ni muongo. Fungua hadithi ya ukweli mwaminifu.
Inasema.
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 57.
Safi.
Uongo wote.
Ati uongo ngapi?
Uongo wote.
Twende.
Ni dhambi.
Uongo wote ni nini?
Ni dhambi.
Safiri.
Ila kinachomfaa Muislamu,
ila kinachomfaa Muislamu
kwa jambo la heri.
Soma vizuri mwalimu.
Chini yake inasema unaweza kutumia uongo.
Waislamu wanaambiwaje?
Wanaweza wakatumia uongo.
Twende.
Kwa kupatanisha watu.
Hawa
walio kwa kupatanisha watu walio katika jambo ambalo litaleta heri.
Twende.
Na manufaa kwa Waislamu.
Au jambo ambalo litaleta heri kwa nani?
Kwa Waislamu.
Kumbe ndio maana Yusuf anafanya nini?
Anadanganya.
Mkono Mungu anamwambia Mwalimu wangu, nimejaribu kuangalia nini itafanya nifuate Muhammad nimwache Yesu jameni.
Adanganya.
Nikaangalia kitu moja mwalimu.
Naam.
Naomba unipatie kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Ulimwengu wa Majini Ukurasa wa 10.
ukurasa wa 10. Tuone Muhammad hivi. Ulimwengu kwa watu wote ulimwenguni na ukiendea wote utafanyiwa nini? Soma andiko.
Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi.
Naam.
Kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale. Kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an. Na inatosha hata mtume wetu Muhammad.
Inatosha kwamba hata mtume wetu Muhammad.
Mtume wetu Muhammad.
Mtume wetu Muhammad
SAW alirogwa.
Ati mtume alifanya Akitumwa kwa warogi atafanyiwa nini?
Alirogwa. Alirogwa.
Sasa utamtuma kwa ulimwengu kweli jamani?
Ah, siwezi pata mtu kama huyo.
Unaweza kuona mtu kama huyo?
La, hapana.
Mwalimu wangu, tuulize Yesu.
Naam.
Yesu, ukipewa watoto wadogo huwa unawafanyiaga nini?
Naam.
Unajua mwalimu, Mathayo 19:13.
19 19 Inasema 19:13.
13. 13. Inasemaje? Yesu ukiletea watoto utafanyia nini?
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu akaletea watoto wadogo Kumbe Yesu akiletea watoto anawafanyia nini?
ili awekee mikono yake. Anawekea mikono.
Anawafanyia nini?
Anawekea mikono.
Watoto wadogo wakipelekwa kwa Muhammad anawafanyia nini?
Wacha tuseme.
Soma Majani ukurasa wa 484.
Naam. Inasema hadithi ya Aisha RA inasema Mtume SAW amenioa
Inasemaje? Inasemaje? Mtume Ati mtume amemuoa Aisha anasema mtume amemuoa Aisha akiwa na nini?
Aisha. Akiwa binti wa miaka 6.
Ati amerudia hiyo aya tena.
Hii ni hadithi ya Lulu Marjan.
Aha. Safi.
Inasema hadithi ya Aisha RA amesema Mtume SAW Amenioa nikiwa binti wa miaka 9.
Inasemaje? Mtume asemaje? Amenioa Nikiwa binti wa miaka ngapi?
6.
Kumbe mtoto wa miaka 6 anafaa kuolewa jameni?
Kama Kenya yeye angewekwa ndani.
Angewekwa wapi?
Jela.
Yaani ukimpeleka miaka 6 na kama tumekataa na hapa sindano inaingia mwalimu.
Wewe endelea.
Sindano inaingia hapo, unaona?
Naam.
Utafuata mtume kama huyo?
Ah, siwezi.
Mada ni gani?
Mtume wa ulimwengu wote.
Mtu ambaye anaweza kufuata na watu Mwalimu wangu.
wote. Naam.
10:102 Qur'ani.
Ngapi?
10:102 Qur'ani.
Qur'ani 10
Inatosha kufuata Muhammad. Amesema mwenyewe ya kwamba ufuate at your own nini?
Risk.
Risk, sivyo?
Naam.
Wewe mtu akikwambia hivyo unaweza kufuata?
Ah, siwezi.
Alafu majamaa kuja tuambie tufuate Muhammad, inawezekana? 10:102 Qur'ani.
Inasema Basi wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Inasemaje? Wanangoja jingine Kumbe wanangoja nini?
Wanangoja adhabu.
Maliza.
Sema, basi ngojeni.
Sema. Mtume wa Muhammad anaambia basi fanya nini?
Anawaambia Waislamu, basi ngojeni.
Twende.
Mimi pia, Mimi pia, ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Ati yeye pia. Mimi pia. Kumbe mtume anangoja nini?
Anangojea adhabu.
Anangoja, kwani adhabu ni zawadi mwalimu wangu?
Adhabu ukisikia
Mtume mwenyewe amesema anangoja Hebu sema tupiga mchuzi wake hapo.
adhabu.
Ah, ushafunga, achana na mwalimu wangu.
Naam.
Mtume wa kufuatwa na ulimwengu wote nani? Ndio mada, sivyo?
Naam.
Ni faida, watu faida ya kufuata Muhammad ndio tuweze kufanya nini?
Tuweze kumfuata.
Hebu tuulize nani walifuata Muhammad? 72:1 Qur'ani.
70 na ngapi?
72:1 Qur'ani.
72.
1 Qur'ani. Nani anafaa kufuata Muhammad?
Hiyo ni nzuri sana.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Inasema 72 Inasema wacha niikamate.
Inasema vipi? 1 Qur'ani. Shika mwalimu.
72
1 Qur'ani. Watu ambao wanafaa kufuata Muhammad ni nani? Qur'ani tuambie, sivyo mwalimu?
Inasema hivi.
Inasema vipi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Inasema sema, Imefunuliwa kwangu, ya kuwa kundi moja la majini, lilisikia Qur'an, likasema Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu.
Sema. Imefunuliwa kwangu kundi moja kundi moja la majini lilisikiza Qur'ani aje? Tumesikia Qur'ani ya ajabu Safi.
Kwa hivyo tumeamini.
Kwa hivyo Nani wakaamini Qur'ani?
Majini.
Wakaamini nini?
Qur'ani.
Manani hao?
Majini.
Majini wakaamini Qur'ani.
Qur'ani.
Twende.
Ikasema wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kumbe soma 12:14 hapo.
14 inasema inasema Nasi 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 Wamo miongoni mwetu.
Nani? Nani hao wanaongea? Nani hao wanaongea? Twende. Nani hao?
Nasi Wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Twende. Walio Kumbe majini walifanya nini?
Walisilimu.
Majini walifanya nini?
Walisilimu.
Ulimwengu majini kurasa wa 30.
Inasema Ukurasa wa 30.
Inasema vipi? Ukurasa wa 30.
Acha niikamate.
Safi.
Inasema hatupingi kuwa majini miongoni mwao,
Naam. Hatupingi kwamba majini miongoni mwao
wapo Ya kwamba inasema kama vile ulivyonipa mamlaka,
Iseme. Safi. Yesu anaambiwa kama vile ulivyopewa nini?
mamlaka juu ya wote wenye mwili, wenye mwili.
Safi. Hiyo wote wenye nani? Watu, kuna mtu ambaye hana mwili hapa? Nani ambaye hana mwili? Ngoja mwalimu. Watu wangapi hawana mwili hapa? Kumbe watu ambao wana mwili wanafaa kufuata nani?
Hata Waislamu wako na mwili, wako na mwili.
Kumbe hata Waislamu wako na nini? Wanafaa kufuata nani?
Yesu, Yesu.
Wanafaa kufuata nani? Umalize, si ndio mwalimu?
Naam.
Qur'ani 52:31. Hivi tunaweza fuata yeye, tunaweza fuata Muhammad? Hiyo ndio mada, sivyo mwalimu?
Naam.
Ye Muhammad anafaa kufuatwa.
52.
Ni hasara gani ya kufuata Muhammad? Twende 52:31 Qur'ani.
52 ngapi?
31 Qur'ani.
31. Sema ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wangojao.
Safi. Ngojeni. Pia na ngoja, twende. Safi.
Sifi mimi tu.
Afanye nini?
Muhammad anasema afi peke yake tu. Sifi mimi tu.
Aha.
Pia nanyi mtakufa.
Mtafanya nini? Kumbe Muhammad sasa ako wapi?
Ako kaburini, ako kaburini, ako mbinguni.
Ako wapi? Na Yesu ako wapi? Kati ya mtu amekufa na mtu ako hai, unafaa kufuata nani?
Aliye hai, aliye hai.
Aliye nini? Alafu mtu ambaye tufuate Muhammad. Unajua ndio maana naangalia ndugu zangu na wahurumia tu.
Inna lillahi.
Mwalimu wangu, 3:36 Yohana.
Na 3:36.
Yohana baba.
Amwaminie mwana wa Mungu ana uzima wa milele, ana uzima wa milele na uzima wa milele.
Amwaminie mwana amwaminie mwana ana nini? Ukiamini Yesu uko na nini? Safi.
Asiyemwamini hana uzima wa milele, hana uzima wa milele.
Asiyemwamini hana nini? 46:9 Qurani. Muhammad akurudie mwenyewe.
49:6 inasema,
Eha. Alafu akakuja akasema kwamba Muhammad ako na nini? Ati mamlaka, si ndio?
naam,
Na Muhammad mwenyewe amesema sina nini?
hana mamlaka.
Sasa tumwamini vipi huyu mtu?
Alafu akatoa andiko akasema Mwenyezi Mungu anawapatia mitume wake mamlaka, lakini hakutoa Muhammad alipewa mamlaka wapi?
Ehe. Na wale ampendao, na nauliza hivi, alete andiko inasema Muhammad alipendwa na nani? Na Mungu, si ndio mwalimu?
Na naam.
46:9 Qur'ani tunapomaliza.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Mimi si kiroja mpya katika mitume, wala mimi Muhammad sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mtakavyofanywa nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu.
wala mtakavyofanywa nani? Mwalimu, acha nikuulize, kuna gari mbili, sivyo?
Naam.
Moja zinaenda town, si ndio?
Naam.
Moja dereva anasema mimi ninajua barabara, si ndio? Na mwingine anasema hivi, kusema kweli sijui.
Sijui.
Alafu nikuulize wewe, kama mtu uko na akili, utafuata nani?
Nafuata mwenye anajua barabara.
Wacha na mwenye anasema hajui, hajui.
Ajui, ajui.
Wa Kristo, ikiwa unamfuata Yesu uko sawa sawa, usije kuogopa kufuata yeye.
Sawa kabisa. Yesu
Hata mbinguni atarudi atupe uzima wa milele.
wa milele.
Safi.
Haya, mada kweli ni tamu, mada ni tamu, si tamu, mada ni tamu. Haya, wasikilizaji, kazi ni kutega sikio na kubainisha haki upande zote mbili uweze kusikiliza. Mada ni mtume wa ulimwengu mzima, nani wa kufuatwa kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa? Karibu dakika zako 10.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kama huu ndio mwalimu wa Kristo, basi Ukristo itakuwa ni msiba, kwa sababu kijana hajajua mada wala hajui anachokifundisha. Alipokuja hapa kwanza ameanza shetani ni Muislamu, lakini kijana nimemhurumia, hajasoma. Nimemwangalia hajasoma, masomo ndiyo tatizo. Kwanza amesema Yusufu amedanganya, lakini hajui Mungu wake katika Biblia ndiye anayeongea uongo. 4:10 Yeremia.
Yeremia.
Huyu ni kijana kwanza, Ukristo wenyewe.